Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Surah An-Naba. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Allah subhanahu wa ta'ala ni tulisema wale watu wa mushrikin ambao pia walikuwa wamekataa na wamekanusha ya kwamba watu watafufuliwa na kuna hisabu, kwa katika zile maayat na masuwar ambazo zilikuwa zinaleta uhakika wa kufufuliwa watu yaumul qiyama inshallah, na kuna yaumul hisab. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema amma yatasalun, ni jambo gani hili ambalo wanaulizana? Anin naba'il azim, kuhusiana na ile habari kubwa. Hiyo habari kitabu ya Quran imekuja, Nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja, walimkataa. Ma hadhihi nubuwa, akakuja na kitabu Quran, walikanusha kitabu Quran. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaangalia mambo ya kufufuliwa, watu kufufuliwa na kiyama ikwe na kuna hisabu. Sasa hii mambo wanaulizana na wanasema hii nubuwa na hii nabii ni nani? Hii kitabu ni gani? Hii kufufuliwa watu ni nini? Hiyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, ambayo kwa hiyo yani wamehitilafiana. Kuna wale wameamini baada ya muda, kuna wale wako na shaka na kuna wale walikadhibisha kabisa. So wamehitilafiana kati yao. Kalla sayalamun, kalla si hivyo, sio venye wanafikiria. Sayalamuna, watajua ya kwamba watu watafufuliwa. Thumma tena kalla, sio venye wamefikiria. Sayalamuna, watajua ya kwamba watatolewa kwenye kaburi yao na bado watahesabiwa na kuna wale wanaadhibiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndio sasa anasema alam naj'alil arda mihadan, si tulifanya hii ardhi yenyewe matandiko yenye watu wanatumia venye wanataka, wanatembea juu yake, wanalala juu yake, na imetandikwa tu venye tunaiona. So kama Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuitandika hiyo ardhi na kututengenezea ba'th, ni kitu gani na kutoa watu kufufuliwa ni kidogo sana. Waljibala autadan, na tumefanya pia yani milima kama misimari ya hizi ardhi, zile pillars ama misimari ambazo ardhi inathibitisha ni hizo milima. Wa khalaqnakum azwajan, na tumewaumba nyinyi wenyewe mkiwa kike na kiume, mkiwa pia na malugha tofauti, mkiwa na kala tofauti, na bado ni wanadamu tu. Mko nyinyi wenyewe ndio mko na aina tofauti tofauti. Waja'alna nawmakum subatan, na sisi tulifanya pia usingizi yenu raha yenye inafuta ile stress na ile uchovu uliipitia leo yote. Ukaenda kulala kidogo, saa ile unaamka huko refresh kabisa. Waja'alna al-layla libasan, na tumefanya usiku pia ikae kama ungo yenu, yani inawasitiri kwenye giza lake. Waja'alna an-nahara ma'ashan, na mchana pia tumefanya kutumia na kutafuta maisha yenu. Yule ametafuta chakula na kitu ya kukula mchana, ndio usiku anaweza enda kulala kupata hiyo subatan. Wabanaina fawqakum, na tumejenga juu yenu sab'an shidadan, samawat saba ambazo ziko na nguvu. Waja'alna sirajan wahajan, na tukawawekea na tukawatengenezea yani jua. Hiyo ndio sasa taa, ile mataa mwangaza ambayo inawaka, yani ni jua ile mwangaza ambayo inawaka. Na mchana tunatembea hivi bila torch, bila light. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwangaza yote inawaka na inatupatia ile joto tunaitaka pia. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala tena akaweka kwenye hiyo samawati. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjajan, anzalna minal mu'sirat, alafu tukawateremshia maji.
Yenye inaanguka kwa wingi. Hiyo mu'sirat sasa ni ile mawingu ambazo ziko karibu hapo na zimeiva, zimejaa kabisa. Hiyo ndio sasa inateremshwa nayo na maji kubwa sana. Mbona hiyo maji inateremshwa? Linukhrija bihi, ndio tuwatolee habban, chakula. Yenye sasa hizi habban ni kama zile mchele, hiyo ngano, hizo ni habban. Wanabatan, na ile pia mimea ambao wanyama wanakula. Wa jannatin alfafan, na pia tumewatengenezea mabustani yenye miti zimeshikana. Alfafan, miti zao zote zimeshikana. Hizo zote Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ameweza. Ba'th ni nini? Hiyo ndio sasa swali hili iko hapo ndani. Inna yawm al-fasli kana miqatan, hakika siku ile hizo zote zitatoanishwa. Ni yawm al-fasl ni jina nyingine ya yawm al-qiyama ama yawm al-hisab. Kana miqatan, imewekewa wakati wake. Yawma yunfakhu, siku hiyo ni siku moja itapulizwa, fi suri, ile sur itapulizwa. Fatatuna afwaja, fatatuna hiyo sasa ni immediately, mtakuja nyinyi wote mkiwa makundi. Na tulisema wale ambao walikufa kwenye jihad wanaletwa pamoja, wale ambao walikufa wakiwa kwenye club wanakuja pamoja, wale ambao walikufa wakiwa kwenye sujud wote wanakuja pamoja, kikundi. Na tuko nao wengi, wale wamejiua wanaletwa pamoja, venye wamejiua nao. Hivyo ndio makundi sasa watu wanakuja afwaja ama zumaran. Wafutihati samaa, samawat hii ilisema wabanaina fawqakum sab'an shidadan, iko na hiyo nguvu yote, hakuna binadamu anaweza fikia. Wafutihati samaa, hiyo samawat sasa siku hiyo itafunguliwa abwaban, ikiwa sasa na mlango. Wasujiratil jibalu waljibala autadan, ndio tumepitia sasa leo. Wasujiratil jibalu, zile milima zitatembezwa. Fakanat saraman, sasa itakuwa inaitwa mazingazinga. Mazingazinga kama mazinga mazinga, yani miraj kwenye Kiingereza inaitwa miraj. Yani ni ile ukikaa hapo kidogo ukiangalia mbele unaona kama kuna maji, lakini ukitembea ukikaribia hakuna kitu hapo. Yani ile milima kubwa kubwa ambazo ziko na hiyo urembo yote leo itakuwa kama miraj ama mazingazinga kwenye Kiswahili. Inna jahannama, hakika jahannama kanat mirsadan, iko kwenye mafichoni, imesimama kando ikingoja. Ndio yaumul qiyama tulisema ikiachiliwa burrizatil jahimu liman yara. Hapo jahannama takadu tamayyazu min alghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, yani tamayyazu min alghaidh. Lakini leo hisabu bado haijafika, ni amal. Sasa iko mafichoni. Sasa yaumul qiyama kabla hata hisabu haijaisha inataka kushika hiyo mtu. Kanat mirsadan, iko kwenye mafichoni. Mirsad ni kama ukiwa kwenye vita, kuna ile mahali unajificha nayo ukiongoja adui, ama kuna ile inaitwa ni zile zimechimbwa, askari wanaingia wakiongoja nini yao, hiyo ndio inaitwa mirsad. So jahannama iko kwenye mirsad yake, inaongoja nani? Na imeingia kwenye mirsad kuongoja nani? Litaghina, wale ambao walivuka mipaka, walivuka halal mpaka wameenda kwa haram, from haq ila batil, hawa ndio wanaitwa daghin. Hawa ndio sasa inaongoja maaban, na hapo ndio itakuwa makazi yao. Jahannam ndio itakuwa makazi yao. Labithina fiha, na watadumu kwenye hiyo jahannam, ahqaban, muda baada ya muda watakaa tu hapo. La yadhuquna fiha, na hawataonja ndani ya jahannam bardan, hakuna baridi na raha ambayo wataionja kwenye jahannam, wala sharaban, na hakuna pia vinywaji kwenye jahannam ambao wanaipata, isipokuwa nini? Illa hamiman, isipokuwa maji moto, wa ghassaqan, na ile usaha, ile chafu inatoka kwenye mwili yao, hiyo tu ndio inakuwa chakula yao ama maji yao. Wamedhulumiwa, la jazaan wifaqan, ni hiyo ni malipo ambayo inakuwa na muwafaka na chenye walifanya, ile amali yao ndio inawafikiana nayo. Walikuja na amali mbaya, wanapewa malipo mabaya. Jazaan wifaqan.
Innahum kanu la yarjuna hisaban, hawakuwa wanatarajia wakiwa duniani ya kwamba tutakuwa na hisab na watu watafufuliwa na wanaulizwa kulingana na ile amali yao. Wakadhabu biayatina kidhaban, na kwa nguvu walikadhibisha na walikanusha zile ayati Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote zinasomewa na wanaambiwa kila kitu, walikanusha. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban, na kila kitu ambayo walikuwa wanafanya zile matendo yao na amali yao yote sisi tulikusanya kwenye vitabu kwa tumeandika. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaban. Sasa hii ndo hata maneno mazito kabisa. Sasa wanaambiwa ndio huyo muonje, na hakuna chenye mnazidishiwa isipokuwa adhab. Kama kuna kitu mtaongezewa ni adhab. Naam, inna lilmuttaqina mafazan. Sasa hapo ni opposite ya litaghina. Lilmuttaqina, wale ambao walijikinga na walichunga, ndio yani wasivuke mapaka. Kila kitu wanataka kufanya wanaangalia hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nini, iko namna gani. Walikuwa wanaishi tu kwenye hiyo hofu. Lilmuttaqina mafazan, kweli watakuwa na fawz, tafuzu yaumul qiyama. Tafuzu na nini? Hadaiqa, mabustani, wa a'naban, mazabibu, hizo ni zile mafawaki. Wa kawaiba atraban, na wale mahurul ain, binadamu hata tukiwa dunia, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, ndio imeanza nayo. Sasa kama wanatafuta wanisa, ndio hii atraban, wasichana wadogo, lam yadmithunna insun qablahum wala jan. Utakuwa na masifa zao nyingi sana kwenye Quran. Atraban, wote wako na umri moja, hakuna ama wako sawa pamoja, hakuna mwenye amepita mwingine kiumri ama kiurefu kwa nini hivyo, la. Wa ka'san dihaqan, na pia zile yani vikombe za khamr, of course ladhatan lisharibin la yusaddauna wala yunzifun, sio hii khamr ambayo inanuka ambayo iko na ladha mbaya hiyo. Sasa if you wanted it, ndio hiyo pia imetayarishiwa ikiwa dihaqan, imejazwa, hakuna mwenye imeguza mbele yako. Khitamuhu misk, iko hivyo namna hiyo. La yasmauna fiha laghwan, pia tulisema hapa watu wakiwa wanakunywa, ikuwe pombe, ikuwe khamr, ikuwe nini, hata watu wakikutana tu mahali pamoja wakikula chakula lazima laghu ikuwe hapo. Huyu anasema uongo, huyu labda hata atatukana huyu, ile kauli ambayo haina maana ndio watu wanaongelea pale. Hakuna kitu kama hiyo. La yasmauna fiha laghwan, hawatasikia hapo ndani upuuzi, wala kidhaban, wala uongo. Aha, so mtu pia akienda kwenye janna, jazaan min rabbika, hiyo pia ni malipo kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ataan, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anapeana tu hisaban, yani zile ataan hisaban. For example, ukienda janna waambiwe wewe, kila mtu aambiwe wewe ulisali miaka fulani, ulisali hivi namna hii, sasa utakaa janna pia. Ulikaa duniani na umefanya amali yako mzuri miaka 40, so kaa kwenye janna miaka 40. Ingekuwa shida. Lakini sasa hii ni jazaa ataa min rabbik, Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametuzidishia na anatupatia kutokana na malipo yake. Rabbis samawati wal ardi, na hiyo ni mlezi wa samawat na ardh, wama bainahuma, na chenye iko kati yao. Arrahmani, mwenye ako na rehema, la yamlikuna minhu khitaban, na hakuna mwenye siku hiyo anaweza kuongea. Yauma yaqumu ruhu, siku ile sasa watasimamishwa malakul Jibril wal malaika, na malaika wengine, because tulisema malakul Jibril ako na fadl, yani ziadi, muta'in thumma amin, hao malaika wote pia wanamsikiliza yeye. Ndio kwa hivyo yeye ametajwa, alafu malaika wengine pia wanatajwa kando. Saffan, so sasa ile tunasema wal malaika bado wako moja yao pia. Saffan, wakiwa sasa kwenye saf, la yatakallamuna, hata hao malaika waongei, illa man adhina lahu arrahmanu, isipokuwa mwenye Allah subhanahu wa ta'ala atamidhinisha aongee, na yule ataidhinishwa, waqala sawaban, atasema tu kweli hapo na kauli sawa kabisa. Dhalika alyawmu, hiyo ndio ile siku, alhaqu, ya haki, ambayo mlikuwa mnaambiwa. Faman shaa attakhadha, so mwenye ataitaka siku hiyo, ittakhadha, anatakana sasa achukue ila rabbihi maaban, marejeo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani afanye ile amal ambayo anaweza rudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa sawa. Ujitayarishe leo ndio uweze kupata marejeo mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna andharnakum, hakika sisi tuliwaonya, adhaban qariban, kuhusiana na adhab ambayo imekaribia sana. Tuliwaambia kuna adhab, mchunge, mfanye amal, hii ndio nawahi, hii ndio awamir. Yauma yanzuru almaru, siku hiyo tena ni siku ile binadamu ataangalia ma qaddamat yadahu, chenye alijitanguliza, ile amali alifanya na amejitanguliza na anaona ziko mbele yake, ataona siku hiyo. Akiona wayaqulu alkafir, sasa mkafiri atasema ya laitani, ya laita kuntu turaban, ningekuwa tu vumbi. Ataona bahaim wakishafanyiwa haki yao kati yao, hawaendi jana hawaendi nar, sasa watawekwa tu kama vumbi. Yeye pia atatamani ya tu kama hawa mabahaim na mahayawan, ndio hata yeye akuwe vumbi tu siku hiyo. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.